Haleluya. Basi ndipo nasema, ndipo Mungu akajitengenezea sadaka. Haleluya. Ndio maana kwa sababu si mnaona, that's why hii sadaka kwenda kutolewa lazima mwili huo uwe ni mtakatifu. That's why the anointing came. John saw like a dove. Kwani wafalme si walikuwa wanakuwa anointed jamani? Kwani ni jambo gani? Si ni kweli? Si wanakuwa anointed ili wawe wafalme? Si watu wanakuwa anointed? Hallelujah. Basi huu mwili pia ulikuwa lazima upate hii anointing ili uweze kuwa mtakatifu wa kuwasafisha wote waliotenda dhambi na kufa, kwa sababu umezaliwa na tajaza. Si ulizaliwa na mwanamke jamani? Si umezaliwa na mwanadamu? Si ni kweli? Kinachozaliwa na mwanadamu mtu anasema lazima kife, lakini hiki lazima kishinde hiyo kifo ambayo ilikuweko lazima. Ndio maana ikawa sadaka ya mara moja peke yake. Sadaka kwa sababu imetoka kwa Mungu. Mwingine utasema ni kweli. Hata Mungu alipeana Abrahamu mwanakondoo. Si ni kweli? Si alipeana mwanakondoo? Si ni kweli? Si ni kweli? Huyo kondoo uliona roho alishuka juu yake. Kwa sababu alikuwa ni mnyama. Ni mnyama anakufa na mwanadamu ndiye ametenda dhambi. Si ni kweli? Unaua mnyama, aliyetenda ni mwingine, lakini mwenye kufa ni mwingine. Haleluya. Aliyetenda ni mwanadamu, anayeuawa ni mnyama nyama miguu minne. Si ni kweli? Sasa Mungu akaja aondoe hiyo, iwe aliyetenda dhambi ni mtu kwa miguu miwili. Si ndio? Huyo ndiye aliyetenda dhambi akiwa kwa miguu yake miwili, akiwa akiongea, akiwa anazungumza, akiwa anatembea, akiwa katika hiyo hali. Sasa mwenye kuweza kutoa dhambi ya huyu mtu aliyekuwa wakati huo amekufa katika dhambi zake, lazima aje naye atembee kwa miguu miwili, awe na mwili wa damu na nyama. Utofauti wake wa hiyo sadaka hiyo lazima iwe imetoka kwa Mungu na Mungu ameianoint mwenyewe. Akitolewa mara moja iwe kwisha, hakuna kutolewa tena, iwe amemaliza. Ndiye akasema it is finished. Hallelujah. Alimaliza. Mambo ya sadaka iliisha Golgotha. Mambo imebakia ni ya yule atakayeamini ili sadaka hii iwe imefanya kazi kwake ya kumuondolea dhambi. Lakini kazi ya msaada hiyo ilimalizika. Ashamaliza, hafanyi tena. Ni wewe uamini usiamini, yeye amemaliza. Ukiamini utahesabiwa haki. Hello. Oh, namna nasema yeye ashamaliza bwana. Kazi ya msalaba amemaliza. Kazi ya kulipa deni amemaliza. Kazi ya upatanisho amemaliza. Kazi imebakia ni kwako wewe. Wewe uamini kwamba alimaliza hiyo kwa ajili yangu mimi. Hiyo ndiyo imebakia kwako. Lakini upande wake ashamaliza. Huwezi kumlaumu, yeye ashamaliza. Ukiamini au hukumiwi. Ukiwa hujaamini umebaki kwenye hukumu. Hello. Kwani kuna urahisi? Ni urahisi tu namna hiyo. Very simple. Uitafuti mbali, haina explanation nyingine. Kazi ya msalaba alimaliza. Ipi imebakia? Iko imebakia ya wewe na mimi kuamini yale aliyoyatenda pale msalabani. Haleluya. Hello. Ndio ukweli wa mambo. Ndio maana hata hakufanya birthday yake. Hello. Kwani si angefanya? Sasa yeye alikuweko hata kabla hizo birthday, angefanya ipi?
Haleluya. Alisema, aliwaambia kwanza hata kabla Abrahamu ambao mnamjua mimi niko. Sasa angefanya birthday gani? Si ni propaganda za watu? Haleluya. Si ni kweli? Yeye alikuwa, yeye alikuwa anakuja awe sadaka. Haleluya. Ngoja niwaambie, na anasema aliuawa hata kabla msingi ya ulimwengu kuwepo. Sasa mtamfanyia birthday surely ipi sasa? Sitakuwa tunakoroga tukijikoroga, tukifanya mambo yetu tukimweka pale ndani ili kufanya ngoma inoge, iwe na mvuto wa kuvutia, tuweke ndani tupambe. Haleluya. Na amesimama tu. Haleluya. Si ni kweli kwa hivyo yeye ashamaliza upatanisho, amemaliza hali zote, amemaliza. Halo. Sasa ya ukombozi si anapumzika? Si amemaliza kama vile alivyomaliza kuumba. Haleluya. Ashamaliza, ni yule aaminie, asiyeamini basi imebakia siku ya judgment inakuja. Haleluya. Hii ametupatia tuamini, tuamini, lakini imebaki siku ya hukumu. Haleluya. Basi siku ya hukumu, shauri yako. Amekupatia chaguo tayari. Na chaguo amekwambia chagua Yesu Kristo. Na amesema msikilizeni Yesu Kristo anasema nini. Wale wamemsikia, wamemwamini, basi wamepata afueni na uzima ndani ya Yesu Kristo. Hawana dhambi tena. Halo? Unajua watu husema oh, sijui. Wewe umemwamini Yesu Kristo, kwanza umevuka kule kwa mauti hupatikani. Sasa itakuwaje tena? Sasa kama hupatikani huko, unapatikana kwenye uzima. Mtu akutafuta akutafute kwenye uzima. Haleluya. Huko ndani ya uzima. Bwana wabariki sana. Uko na huu mwili, huu mwili ndio maana Yesu yuko pale kutusaidia, ndio maana kaja katika mwili, ajue udhaifu wa mwili wetu, ajue jinsi unavyopitia. Ndipo unapomwambia anajua hii hali hata mimi ilinishinda. Nikauliza, nikawaonyesha kwamba wakati ukifika mgumu, mwili umeshindwa, kuna nguvu zinakuja kukusaidia. Wakati umelemewa, haijalishi ni magonjwa yamekulemea kabisa, umeshindwa hata kuinua mkono, yuko mmoja anasema nguvu ziko zitakusaidia uwe nafuu, uendelee kumtukuza Bwana. Wajua wana wa Mungu ni wana wa kumtukuza Bwana, na wameumbwa kwa sifa zake. Hamjasoma mahali? We were created for his praise. Hallelujah. Si bure bure hivi. No, si bure bure hivi. Tumeumbwa kwa ajili tuwe sifa za Mungu. Tutoe sifa za Mungu. Mungu ajivunie kuna mtoto pale anampatia sifa. Kuna mtu pale anamtukuza. Kuna mtu pale anamuinua. Kuna mtu pale amemtambua kwamba yuko. Haleluya. Si bure bure hivi. Haleluya. Ndio mahali fulani anasema, walio wangu wanasikia sauti yangu. Wanasikia anavyosema. Sasa wakisikia vile anavyosema wanajua, oh, waliumbwa kwa ajili ya sifa zake. Wanatambua kumpatia sifa. Haleluya. Nasi tunajua Bwana wetu Yesu Kristo, huyu Mungu ambao tunasema Mungu mkombozi, alikuja katika mwili. Haleluya. Alikuja katika mwili. Let's see First John, that's look at it. First John. Nani ameipata? Naitafuta hapo. First John chapter 4. Let me read just from 1. First John chapter 4, 1. Beloved, wapenzi, msiamini kila roho. Aha. Mungu anasema ni wapenzi. Beloved, believe not every spirit, but try the spirits whether they are of God, Because many false prophets are gone out into the world. Hallelujah. False have gone out into the world. Let's see. Katika hili mwamjua Roho wa Mungu, kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Kila roho inayokiri Yesu Kristo kaja katika mwili yatokana na Mungu, kwa sababu imemjua huyu ambao kaja katika mwili. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, neno alikuwa kwa Mungu na neno alikuwa Mungu. Kwa hivyo huyu Mungu kaja katika mwili. Halo, ya ukweli wa mambo sasa. Hiyo roho inayokiri hivyo yatokana na Mungu, kwa sababu inaenda kule iangalie, je, ilikuwa namna gani? Haleluya. Mwili ulipatikana vipi? John 1:14 inasema, nayo neno kafanyika mwili. So ilipofanyika mwili, kumaanisha neno likawa ndani ya mwili, kwa sababu neno hatuwezi kuliona likawa ndani ya mwili. Ikawa akiongea, anaongea akiwa ndani ya mwili, akitumia kama vile mimi natumia hii microphone. Si microphone yale maneno ambayo ninaongea, si lazima niweke hapa ili iweze kutoka. Sasa neno lilikuwa ndani ya mwili, ndiye Mungu. Hiyo roho inayokiri kwamba Yesu Kristo kaja katika mwili yatokana na Mungu, kwa sababu itakuwa imeenda ikaangalia kulikuwaje huko ndio kufanyike mwili. Haifikii hapa, inaanza kule. Haleluya. Basi inasemekana hivi, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmeisikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuweko. Haleluya. Tusonge kidogo. Verse 4. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Halo, niipata kwa makini. Aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Na tuangalie ni roho ipi? Roho inayotokana na Mungu, hiyo inakuzungumzia jinsi wewe unaweza kupatana na Mungu na jinsi Mungu alivyokupenda wewe akaja ili akuvushe kutoka kwenye mauti uingie kwenye uzima, ili usiwe na hukumu tena, ili uwekwe huru, huru kweli kweli. Si ni kweli? Haleluya. Roho nyingine itakuzungumzia mambo ambayo masikio yanapenda kusikia, mambo ambayo mwili unapenda kusikia. Inayotokana na Mungu itakuzungumzia mambo ya Mungu, alafu yale mambo ya Mungu yatakutengenezea mambo ambayo unayahitaji. Haipata tofauti, tuenda tu polepole. Ya mwili itakwambia njoo upokee muujiza wako. Ya roho itakwambia njoo upokee Bwana wetu Yesu Kristo. Amini Bwana Yesu Kristo vile anavyosema, ili ubadilishwe kutoka ndani, sio kwa nje. Haleluya. Roho ya dunia itakuonyesha jinsi hali ilivyo nzuri katika ulimwengu huu, vile inapendeza, ikutie wasiwasi na tamaa, uingie kwenye huo mtego wa dunia hii. Lakini ya Mungu itakuzungumzia mambo ya Mungu ambayo yanafanya mambo ya dunia ya kufuate. Hello. Iko tofauti. Haleluya. Amen. Haleluya. Inasema hao ni wa dunia, kwa hiyo Wanena ya dunia na dunia huwasikia. Hunena ya dunia na dunia huwasikia. Kwa sababu gani dunia wasikie? Kwa sababu ni wa dunia. Na ukitaka kunena ya dunia, kwa sababu hata mwili wako ni wa duniani. Halo, nikileta subject matter, mambo ambayo yanahusiana na dunia, ambayo yanahusiana wewe kimwili, watu watayapenda. Lakini mwisho wake si mwili unarudi kwa mavumbi. Haleluya. Nikwambia njoo ubarikiwe, si utakwani unataka kubarikiwa? Si mwili unataka kubarikiwa. Haleluya. Njoo upate visa uende sijui ni wapi. Kwani si unataka mambo mazuri? Haleluya. Halo, lakini nitakwambia yuko mmoja mwenye uwezo, yuko mmoja mwenye mamlaka, akiwa ndani yako kila kitu kinawezekana. Ukimshika yeye Bwana wetu Yesu Kristo, umeshika vyote. Haijalishi uko namna gani, yeye atabadilisha iwe yote ifanyike kwa wema kwa ajili yako unayempenda Mungu. Haleluya. Halo. Basi tazameni, angalieni, muone ya dunia vile yako. Tembea, mtaona mabango. Si mnaona mabango? Kwani si hamuonangi mabango? Si mnaona mabango? Haya mabango yanavutia mambo gani? Kama yanavutia mambo ya mwili huu, basi ni ya duniani. Hatujue. Lakini sisi ni wana wa Mungu. Haleluya. Yetu tunamtangaza huyu asiyeonekana, ambao huonekana kwa kazi yake ikifanyika. Ama si ni kweli? Halo, kwani Mungu unamuona kwa macho? Si hata Yesu alisema basi amini zile kazi zinazotendeka kwamba yupo. Haleluya. Nasi tunaamini yupo kwa sababu ya kazi zake tunazoziona, ambazo tunashuhudia nguvu zake zikitenda kazi, tunashuhudia uweza wake ukitenda kazi. Haleluya. Yale yasiyoonekana yanaonekana kwa ajili kuna utendaji umefanya kazi. Yale yaliyokuwa hayawezekani yanawezekana kwa sababu tumeona utofauti kwa mambo vile yametendeka. Tunajua kwamba kuna nguvu zimefanya kazi, ndio maana iko mahali ipo. Haleluya. Basi sisi twatokana na Mungu, yeye amjuaye Mungu atusikia. Haleluya. Yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Katika hili twajua roho wa kweli na roho wa upotevu. Haleluya. Haleluya. Nasi twajua tu watoto wa Mungu kwa sababu Mungu ametubadilisha kutoka wana, kutoka watu wa dunia, kutoka watu kuwa wana wa Mungu, na kutufanya tuwe warithi, kwanza warithi wa uzima wa milele. Haleluya. Tukiwa warithi wa uzima wa milele, ndani yetu kuna uzima wa milele. Hizi vitu vingine anatutengenezea kwa wakati wake. Haleluya. Haijalishi unapitia hali gani, wewe mwana wa Mungu, do not grumble. As a child of God, never grumble. Never say, oh God, you have forsaken me. God cannot forsake you. That is a test preparing you to give the testimony. Hello? Let me repeat again. Maybe what you are going through, it is just a test preparing you to give a testimony. You cannot give a testimony unless there is a test somewhere where you have overcome. Hello? Sasa, haleluya. Kwa hivyo inakuja ili kutayarishe kwa testimony. Ukitestify, nguvu zimefanya kazi kulingana na hiyo hali, kukawa na mbadiliko. Haleluya. Lakini wana wa Mungu wakipitia test kidogo, yani hali mdogo, unalia lia. Crying babies. We are children of God, but we don't have to cry, cry. Hallelujah. Yes, we have to be firm. We say, this issue has come. It's preparing me For a testimony to testify what God will do handling this case. Hallelujah. Si ya kutia uoga, ni ya kukusimamisha wima ili upande kiwango fulani cha imani. Wacheni kulialia. Hali yani imekuja kidogo unasema Mungu umeniacha, kwani imekuwaje? Imekuwaje na Mungu yuko na wewe na wewe ni mwana wa Mungu? Ikuwaje tena? Sasa ikutayarishia ushuhuda, mbona wewe be patient. Something is working. Hata kama uioni, bali mambo yanaendelea mazuri, kwa sababu anasema yote hutendeka kwa wema kwa wale wanaompenda Mungu na walioitwa kwa kusudi lake. Nasi tunampenda Mungu, tumeitwa kwa kusudi lake la kumpa sifa. Haleluya. Kwa hivyo tusilie.